Kwingineko, afisi ya kiongozi wa mashtaka ya umma Keriako Tobiko imethibitisha kupokea faili za seneta wa Mandera Billow Kerrow na gavana wa Kiambu William Kabogo kwa tuhuma za kutoa matamshi ya chuki. Wakati huo huo, afisi hiyo imeamuru kufunguliwa mashtaka kwa kiongozi wa shirikisho la soka nchini Sam Nyamwea na Ben Kethi kuhusu ufujaji wa fedha. Francis Mtalaki anarejea tena na maelezo kamili.
It has the mandate and the legal capacity and competence to investigate and recommend.
Katika taarifa kwa vyombo vya habari, kiongozi wa mashtaka ya umma Keriako Tobiko amethibitisha kupokea faili kutoka kwa viongozi wa uchunguzi wa Tume ya Uwiano na Utangamano wa Kitaifa NCIC pamoja na halmashauri ya kukusanya ushuru nchini KRA. Mashirika haya matatu kila mmoja akitekeleza wajibu wake ni kuwa Sam Nyamwea, rais wa shirikisho la kandanda nchini, anatakiwa kueleza au kuchunguzwa na kufunguliwa mashtaka.
You be the jury in this court of public opinion. Ben Kethi, good to see you.
Pleasure. Asante sana.
Thanks for coming on the show.
Ben Kethi aliangaziwa na vyombo vya habari kwa ukwasi wake kutokana na mradi wa kutoa huduma kwa vijana NYS. Anapaswa kuchunguza iwapo ushuru uliweza kulipwa. Hii ni kulingana na halmashauri ya ukusanyaji ushuru nchini KRA. William Kabogo naye alilimbikiziwa madai ya kutoa matamshi ya chuki na kulenga jamii fulani katika mkutano wa kisiasa mnamo tarehe 25 Novemba huko Thika. Naye seneta wa Mandera Billow Kerrow wapo katika kikango kimoja baada ya NCIC kuwasilisha faili yake kuhusu matamshi yaliyotoa katika hafla moja huko Mandera yanayosemekana kuwa ni ya chuki. Ikiwa uchunguzi wake Keriako Tobiko na upekuzi utamshawishi kuwafungulia mashtaka, basi wakati wowote wanne hawa huenda wakajipata kizimbani kujitetea rasmi kwa madai hayo. Francis Mtalaki, KTN Leo.